Kwa hivyo siku ile ikifika kwa mtu,
So when that day comes for you, we can't blame God.
sisi hatumlaumu Mungu, maana ni kitu kiliwekwa na tumekisababisha sisi wenyewe.
Because there are things that were planted before, and we are the causes.
Hata useme hivi, hata useme vile, wewe muongo tu.
So whether you say this, whether you say that, you are a liar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umuongo.
You are a liar.
Adamu na Hawa, hao ndio walisababisha hili,
Adam and Eve, these are the causes of this.
na hao ndio wazazi wetu wa kwanza.
And these are the first parents.
Ukasema amerogwa, amefanya nini, hiyo ni kazi ya bure.
When you say they were bewitched, you've been done this and this, that's the work of God.
Unafanya kazi ya bure.
You are doing the work of God.
Kile kifo kile kimeletwa na baba yetu wa kwanza na mama yetu wa kwanza.
That day has been brought by our first parents and the first guest.
Hivi ukizaliwa kiko ndani yako, hata ukaenda Amerika unacho huko huko.
The day you were born, it's in you. Whether you go to America, you go with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukaenda ukaishi kwenye mwezi, unacho huko huko,
Whether you go and live in the moon, you still have death with you.
ulikuja nacho hapa duniani, unatembea nacho.
You came together with it here on earth. You are walking with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, hakufanywa hivi, oh, hakufanywa hivi.
He was not done this way. This was not done to him.
Hiyo ni kazi ya bure.
That is the work of God.
Ile siku ikifika, uzima wako manake unasimamishwa,
When that day comes, your life, the destiny of your life,
na siri hiyo ina Mungu peke yake.
and that secret is only with God.
Hakuna mtu aliyekabidhiwa mikononi mwake,
There's nobody who was shared to that secret.
tena hakuna mwenye mamlaka awezaye kuzuia mtu asiondoke.
And there's nobody with the authority that can stop death.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa letu ndiyo tulikoseka, lakini Mungu aliweka njia, ni wokovu.
So ours, fine, we were transgressed, but God pulled the way, salvation.
Utengeneze njia, utakapotoka hapa duniani uende ukakae mahali Mungu yuko.
That you mend your ways. When you live and depart from earth, you go and live in heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukakae mahali Mungu yuko.
You go and live in a good place in heaven.
Hata tunaingia kanisani kila siku kwa sababu tunajua hili liko.
We get to church every day because we know this is there.
Tunatengeneza njia, siku ikifika tuwe tuna haki ya kwenda pale Mungu mahali yupo.
We are mending the ways. When the day comes that we should be righteous to go where God is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ujue shetani yeye yuko hapa duniani, ndiye mwenye kuleta maneno mengi.
So you need to know that the devil he's on earth. Is the one that is causing all this practice.
Aseme hili, aseme hili, aseme hili, lakini ile siku ina kila mtu.
Says this, then he says this, then he says this. But that day has everybody.
Maana kifo ulipozaliwa hakikuja kukushika, ulizaliwa nacho.
Because death, when you are born, it never came to attack you. You are born with it.
Maana lile tunda iliyoliwa na Adam na Hawa
Because of the fruit that was eaten by Adam and Eve,
ndio ndani yake mlikuwa na ule kile kifo sasa.
that is the fruit that had death in it.
Sasa unazaliwa nacho, ukaenda ukafanya kazi wapi?
So you are born with it. When you go to work everywhere, you still work with it.
Unacho huko huko. Na mahali pale Mungu anataka kuchukue,
And the place and the point that God wants to take you, whether you're far,
hata kama uko mbali, kutafanyika kitu huko, utoke urudi hapo,
something will happen there. So that you leave that place and come here.
akuchukue pale mahali aliweka yeye.
Then he takes you from that point.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kila siku, lakini halizoeleki,
It's something so sorrowful, something that happens every day, but it can't be used to.
halizoeleki.
It can't be used to.
Maana linamchukua mtu mpendwa wenu, mnampenda, na aende mahali wewe huwezi enda,
Because it takes somebody, the one you love, and he goes to a place that you can't reach there.
wala huwezi kumuona tena.
And you can no longer see him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisikia mama mmoja analia huko kwetu huko, akasema msalimie babako.
I heard one lady crying at our home place. He said, greet your uncle.
Alikuwa ni mtoto amekufa,
That was a kid post.
na mumewe naye amekufa.
And the husband too has died.
Msalimie babako.
Go and greet your father.
Kama uko hapa tena nafikiri uko wako huko huko.
Because you're here, but the in-laws are in heaven.
Sasa ukaenda huko ukakuta mkeo ndiye huyu sasa, maana alitangulia.
So when you go there, you'll find your in-laws is there. Because he died first.
Si utambusu sasa huko mbinguni.
In heaven.
Yale ni ya hapa hapa.
Those are for us on earth.
Kule kujuana, hii ni mbari yangu, hii ni mbari yangu, hiyo ni ya hapa duniani.
Knowing each other, this my relative, this my tribe mate. This was put on earth.
Kila mtu akiondoka hapa anaenda vile alivyo yeye,
When everybody that one, he goes as he is.
na kule utakaa kama ulivyo.
And where you want to reach.
Sije ukafikiri unaenda kuona baba yako ndiye huyu, au mama yako ndiye huyu, au shangazi yako ndiye huyu, hata mkeo naye ndiye huyu.
Don't think you are going to meet your father, or your mother is there too, or your aunt is there, or maybe your wife is there.
Mwanze kubusiana huko
You start kissing each other there
huko kwa Mungu.
before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile mambo ya mbari iko hapa
All the tribe thing that is here.
kwa mchanga. Roho yako kisha kutoka hapa inaenda kama ilivyo na itakaa kama ilivyo.
When your soul departs here, it goes as it is, and it will live as it is.
Wote wanakaa kama malaika huko.
You live as you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunatengeneza.
That's why we are meant.